I know you have everything for your vacations just at home. You don't need to travel far.
Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Natumai ni wazima. Ambao wana mitihani tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, ambao mambo yao yanaenda, Mungu azidi kuwabariki. Na tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua, na kwenye mapungufu yetu Mwenyezi Mungu atusamee tunayoyajua na tusiyoyajua.
If more Tanzanians go to Russia, I know you have everything for your vacations just at home. You don't need to travel far to enjoy beaches or safaris or anything. You have the best places.
Hapa balozi kaongea kwa hekima na busara sana. Nimependa jinsi alivyofanya delivery yake. Yaani jinsi alivyodeliver sio kwa njia ambayo inadogosha wala kudharau Tanzania, bali amefanya delivery kwa njia ya kutambua uzuri na kubarikiwa kwa Tanzania. At the same time, wakati huo huo kueleza kwamba Urusi kuna vivutio vya aina tofauti na ambavyo tunavyo sisi. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba anaelewa kwamba Tanzania tuna vivutio vyetu, hatuna sababu ya kawaida ya kuenda nje ya Tanzania kwa sababu kila aina ya vivutio tunavyovihitaji vipo Tanzania. Lakini akaeleza pia kwamba Urusi kuna vivutio vingine vya tofauti, vya namna ya tofauti na ambavyo viko huku, na mimi nimepata nafasi kwenda kule, nimeona mojawapo ni culture, utamaduni wao, lakini kuna maeneo ni ya baridi, kuna maeneo ni ya moto, kuna maeneo ambayo mpaka saa 4 usiku ni sawasawa na saa 10 mchana, ni sawasawa na saa 10 jioni, kwa maana kwamba bado jua linawaka, na ikifika saa 7, no, ikifika saa 9 jua linachomoza. Kwa hiyo tunachosikiaga kwamba mchana ni mrefu kushinda usiku au usiku ni mrefu kushinda mchana, unapata nafasi ya kuviona. Lakini ikumbuke kwamba Urusi ndo nchi kubwa zaidi duniani, kwa hiyo wana vitu tofauti tofauti. Kuna Caucasus kule, kuna Moscow, kuna St Petersburg, kuna milima kule, kuna Sayan Mountains, wana water bodies, kuna Sochi, kuna train ambayo unaweza ukasafiri all through Urusi. Ni moja ya vitu ambavyo natamani niende. Natamani niende Chechnya kule wakina Kadyrov. Natamani niende Dagestan. Nilikutana na Mdagestani mmoja anaitwa Habib, mmoja wa watu waungwana kabisa ambao nimewahi kukutana nao ni Habib wa Dagestan. Nadhani nilifanya interview naye kama mliona wakati tuko katika msikiti mkubwa zaidi Moscow. Nilikaa nikaongea naye, hiyo interview ipo kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Akanizungusha nikaenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo Dagestani ni watu ambao ni waungwana, wastaarabu, wana msimamo, ni mashujaa.
But Russia, of course, has a lot of places of interest for you. Absolutely different from what you can find here or in Africa. Historical, cultural places that any Tanzanian visiting Russia will admire.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo pia tunaweza tukaenda tukajifunza kule. Ambao mshafika Urusi tukutane kwenye comment section, ila kama kuna sehemu maalum ambayo unavutiwa nayo ya Urusi tukutane kwenye comment section.